Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na mada yetu au darsa yetu ya saum, na leo hii nitazungumzia sehemu ya tano, na nitazungumzia kuhusu mambo yanayopendekezwa kufanywa ndani ya saumu. Jambo la kwanza linalopendekezwa kufanywa ndani ya saumu, dada zangu katika imani, ni kula dako. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kuleni dako, hakika katika kula dako kuna baraka. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, na imehesabika kula dako kwa kupatikana chakula kingi au kidogo, hata kama ni maji, tone la maji. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, daku uchache wake ni baraka. Basi msiache kula daku, na hata kama atakunywa mmoja wenyu tone la maji, kwani Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanawaswalia wenye kula dako. Hadithi hii, dada zangu katika iman, imepokelewa na Imam Ahmad. Na kadhalika, dada zangu katika iman, imependekezwa kuchelewesha kula dako kutokana na kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu, anasema tulikula dako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tukasimama kuswali, yani swala ya alfajiri. Anasema kadhalika Anas ibn Malik, nikasema ilikuwa ni kipindi cha muda gani kati ya kula kwenyu hiyo dako na kuswali? Akasema Zaid bin Thabit ibn Thabit, kiwango cha kusoma aya 50. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, jambo la pili linalopendekezwa kufanywa ndani ya saum ni kufanya haraka katika kufungua saum. Yapendekezwa kwa aliyefunga kufanya haraka kufungua saumu yake pindi tu anapohakikisha kwamba jua limezama na kuingia jioni. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wangali katika kheri pindi wanapoharakisha kufungua saumu zao. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud. Na inapendekezwa mtu kufungua saumu kwa rutab, yani kwa tende tosa, au asipopata rutab au tende tosa afungue kwa tende, na hizo tende ziwe ni hesabu isiyogawanyika kwa mbili, kama vile tende 1, 3, 5 na mfano huo. Asipopata tende basi na anywe tama la maji, kulingana na hadithi ya Anas ibn Malik anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofungua saumu kwa rutab, yani tende tosa, kabla hajaswali, na ikiwa hakuna rutab, hiyo tende tosa, basi alikuwa akifungua kwa tende kidogo hivi, na ikiwa hakuna tende alikuwa akinywa tama ya maji. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Na akiwa hakupata kitu chochote cha kufungulia saum, basi atanuia kufungua saum kwa moyo wake, na hili linamtosheleza kwamba amefungua. Na jambo la tatu linalopendekezwa kufanywa ndani ya saum ni kuomba dua wakati wa kufungua saum, kwa ilivyo thibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifungua saum akisema, kiu imeondoka na jasho limekuwa majimaji, yani limeanza kutokeza na yamepatikana malipo, yani thawabu apendapo Allah subhana wa Ta'ala. Kwa hivyo dada zangu katika iman, yatupasa kutekeleza haya wakati tunapofungua saumu zetu. Na jambo la nne kadhalika ni kuacha mambo ya upuzi na mambo machafu. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni siku ambayo mmoja wenyu amefunga, basi asifanye mambo machafu wala asikemee wenziwe. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa. Dada zangu katika iman, haya dada zangu katika iman, ni baadhi ya mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka sisi kama umma wake tufuate. Kwa hivyo jambo la nne ni kuacha mambo ya upuzi na mambo machafu. Yani ajitahidi mtu kujiepusha kupigana na kutukanana na watu. Na kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kadhalika, asiyeacha maneno machafu na kuyatumia, basi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja kwa mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud. Na jambo la tano ambalo kwamba linapasa mtu kufanya akiwa ndani ya saum ni kuzidisha kwa wingi kufanya ibada kama kusoma Quran, kufanya dhikr, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuswali swala ya tarawih na visimamo vya usiku, yani tahajjud, qiyamul layl. Haya yote yanampasa mtu akiwa katika au yanapendekezwa mtu akiwa katika saum ayatekeleze. Na kutoka kwa Ibn Abbas anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu kushinda watu wote, na alikuwa mkarimu zaidi wakati wa Ramadhani pindi anapokutana na Jibril alayhi salam. Na alikuwa Jibril alayhi salam akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku wa mwezi wa Ramadhani ikiwa anamhifadhisha Qur'an, yani Jibril alayhi salam anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapokutana na Jibril alikuwa mkarimu katika mambo ya kheri kushinda upepo mkali uliotumwa. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Shukran jazila.